My friend bro, si wewe umeniambia umeoa. Demu wako wewe unaweza tolerate mtu ana cheat?
Nimecheat mara ngapi?
I've been loyal to this lady, my friend. I've been loyal to this lady and my kid. Pana, achana mimi.
Nakusaidia nini?
Achana mimi.
Babe.
Achana mimi bro.
Bro, si ungesimama kwanza?
Wewe aende huko. Baki na yeye.
I have a kid, utakuja kumraise, utakuja kumraise.
Tuende tuone kama hapana.
Siendi. Wacha nibaki na wazazi wangu basi wanisaidie kumraise.
Huyo
Sijui, usiniulize mambo ya simu yangu. Nikupe simu ukae nayo. Inakusaidia na nini surely? Sasa mtoto wangu atakula nini? Mtoto wangu unataka mtoto wangu a grow up akiwa na wazazi? Eh?
Unajua ni wewe.
Unajua mali tumetoana na huyu waki wewe? Unajua wewe?
Pole, mimi sikuwa.
Tumetoana mbali. 4 years, it's not a joke.
Mbona hukufanya kenye kinafaa? Unashinda ukifikiria watoto wako. Juu sasa mtoto amekuja kujulikana ni wa nani, na Karo amesema ukweli. Huyu mtoto nikisema utamchukua na umulee, utakubali? Ulikuwa unampea pesa alee mtoto ama ilikuwa ya secret? Juu hata hapo nimechanganyikiwa by the way. Ilikuwa ya secret ama ni ya kulea mtoto?
Karo atuambie ni nini inamstress. Atuambie ukweli nini inamstress.
Tena.
Juu sidhani ni hiyo maneno inamstress.
Kwa nini unateteanga watoto wako? Kwanza huyu Goge huyu na venye anakuanga criminal.
Sidhani. Hai.
Hata kama ni yeye baba mtoto, nimesikia vibaya sana kusikia ndiyo baba mtoto.
Amekuwa criminal on what sense?
Ni mtoto, ni criminal.
Criminal aje?
Juu kitu ya kwanza ajui kuongea.
Ushaiona ameibia mtu? Ushaiona ameibia mtu?
Si mara ya kwanza nishaimuongelesha, naongeanga venye anataka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up? What's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Na before we start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, leo niko na watu wa nguvu ambao Mama Carol aliniambia anataka kumeet Mama Ngwash na nikasema kwamba nitawaita hapa tuweze kuongea because by the end of the day sitaki mambo watu wanaenda kusolve maishu zao huko wanapigana, finally unaweza sikia kitu fulani tu imeweza kufanyika, na nikaambia Mama Caro aweze tu kuvumilia, tumuite Mama Ngwash tukuja hapa tuongee tuweze kusolve hizi mambo zote. Mam, habari yako?
Niko mzima, nashukuru.
Okay. Yes, unaendelea vizuri? Kwa long time tumekaa bila kuonana.
Ah, mi naendelea vizuri. Hata nafurahia sana kwa sababu kuwa hai siku ya leo.
Awesome. Mama Caro, ningependa uweze kutuliza hasira zako, uweze spendi hizo maneno ambazo mlikuwa mshaanza ku. Najua uko na haki ya kuweza kumuuliza Mama Ngwash maswali kadhaa, lakini ningependa tusianze na vita, kupigana, tuongee tu vizuri kama watu wazima, tuweze kusort hizi maneno. Uliniambia unataka kumuona na nimemuita kwa heshima.
Umefanya vizuri.
Yes, tuambie issue ni gani, unataka kumwambia nini kwa siku ya leo?
Kitu ya kwanza sijafurahia naye juu kuna mambo nilikuja kujua ukweli na hiyo mambo alikuwa anaficha kama mzazi. Na nimesikia vibaya kusikia ati mambo ya secret na mtoto. Si heri hata angekuwa secret na mimi, juu mimi ni mama mwenzake na mimi tunaopatananga naye na tunaongea mambo mingi. Hiyo alikuwa anaficha na mtoto ni gani sasa? Hiyo kitu haikunifurahisha hata, na ndio nimesema nikuite. Si ni wewe nilianzia mara ya kwanza, nikasema tu bado ni wewe nitaita after church.
Yes.
By the way nimetoka church sasa sijakunywa maji. Nikasema kabla nikae chini unajua saa zingine ukikaa chini ndio unawezanga kuanza maneno yenye unataka kufanya.
Yes.
Nikasema kwanza tuongee hii. Hata kama leo church tuliambiwa mambo ya kusameheana. Naweza msamehe lakini lazima nitoe kenye iko kwa roho.
Okay.
Ndio after sasa hii sitakataa kumsamehea.
Okay. Yes, Mama Ngwash. Mama Caro ako hapa na sitaki hata akuulize swali. Ni nini kiliweza kukufikisha hadi ukaanza kufanya zile mambo ambazo kuambia Caro vitu ambazo uliweza kumwambia?
Tuanzie hapo. Kitu ya kwanza hata kuanzia hapo mbeleni niliwaambia mimi uhusiano wangu kwa kanisa ni kubwa sana na singetaka mambo yote ikuwe imeharibika ama mambo ya watoto ama yetu sisi wenyewe iletwe kwenye mwanga kwa sababu ingeharibu mambo mingi sana. One, kama vile niko kanisani, once wakishajua chochote kile nitakuwa Nitashushwa hata ile cheo niko kanisani na hata naweza fukuzwa kanisani kwa sababu ya mambo ya hapa na kule. Na hata hapo awali nikikumbuka, nakumbuka nikiambia Mama Karo, tuende huko nje tukae chini tuzungumze. Lakini sijui nini iliingia hapa katikati, hakutaka kusikia nikimwambia hivyo. Na nilikuwa najua vizuri tungeenda chini tuongee mimi na yeye, tungekuwa na suluhu. Lakini yeye hakuwa anataka, alikuwa anazingatia sana, ako kwa DNA, ako kwa DNA, ako kwa DNA. Lakini kama mimi nilikuwa najua vizuri sana, tungeongea na yeye, tungeshikana mkono na hakuna kitu ingeharibika.
Okay, kitu ya kwanza, hii mambo yote nani Ngugi na Karo na Max ulikuwa unajua. Tena kwa nini ulikuwa unakataa mambo ya DNA na mimi nilikuwa nakubali hata kama sijui mtoto ni wa nani? Mimi nilikuwa najua mtoto ni wa Max, ndio? Na sikuwa nakataa hata nini. Na sikuwa natetea Karo wangu. Mbona wewe ulikuwa unatetea watoto wako? Na nikakuja kukuambia utaibika sana ukijua ukweli venye inafaa ama ukweli venye itatokelezea. Ona ulikuja ukaita Karo. Hiyo secret mbona hukukuja kwangu tukue na yeye na secret kama wamama? Mtoto mnaweza fanya yeye na secret. Tena unasema mambo ya church, sikatai, ni vizuri sana. Mbona hukufanya kenye kinafaa? Unashinda ukifikiria watoto wako. Juu sasa mtoto amekuja kujulikana ni wa nani na Karo amesema ukweli. Huyu mtoto nikisema utamchukua na umulee utakubali? Na hii mambo ya kutetea watoto, mbona ulikuwa unatetea Ngugi? Ama unatetea huyo mwingine Max? Unasema yes, fanya kitu kama hiyo. Na mkuangi na sasa mko nao hapa. Ni swali tu na sina ubaya. Juu kama ningekuwa na ubaya hata singeita mtu kama huyu tuongee na yeye. Ningekuja kwako direct. Uniambie hii secret ni ya nini? Na tena mtoto mnafanya naye secret gani? Ulikuwa unampea pesa kwa nini sasa? Kitu ya kwanza pesa ulikuwa najua kujitafutia. Mi mtu wa kujihangira. Si kusema ati baba Karo juu alikufanga nikae kwa nyumba hivi venye wewe unakaanga kwa nyumba unaletewa. Lazima nitokeleze nitafutie watoto wangu. Huyu shosho, huyu mtoto mwenye ananiitanga shosho, lazima nitoke bado nimtafutie. Karo nimtafutia bado job. Huyu baba ya mtoto anamtafutia. Wewe ulikuwa unampea pesa za nini? Sasa hivi nikustaki na hizo pesa ulimpea, niseme ni ya kitu kingine, unaweza kataa? Ni swali tu na sina ubaya. Juu hata kama ningekuwa na ubaya, hatungekaa chini hivi tuongee.
Ni kweli.
Ningekuja kama nimekushika na uniambie maneno zaidi ya hapo. Juu hakuna kitu mbaya kama kutetea mtoto. Mi siwezi tetea Karo. Na kitu ya kwanza nikasika sana kukuja kuniambia mambo ya Ngugi na Max. Juu mi kwanza hatukuwa tunajuana zaidi ya hapo. Mi nilikuwa najua Karo, nani Max na Ngugi na wewe ni watu tumetoana mbali. Haikuwa ikuja hivi, lakini juu imekuja it's okay. Lakini hii mambo ya kupea mtoto pesa, na mimi venye nakupeanga heshima mama Ngugi, ama unanidharau tu juu niko peke yangu? Umenipea stress kitu ya kwanza. Unajua ukikaa tu chini ni kukula tu unaletewa. Mi lazima nifikirie wao watoto watakula nini. Kitu ya pili lazima niwasikie shida zao zote ndio niweze kutatua. Na kenye imefanya ni jam, lazima ni jam kama mtu, si ndio?
Ni kweli.
Lakini sina ile ati ya hii siri mmekuja kuficha na Karo na unampea baka do. Ama ulikuwa unasikia tuko na shida ya pesa sana?
I called you hapa muongee.
Ulikuwa unampea pesa alee mtoto ama ilikuwa ya secret? Juu hata hapo nimechanganyikiwa by the way. Ilikuwa ya secret ama ni ya kulea mtoto?
Sasa hapo sasa unataka kuweka maneno kwa mdomo yangu. Cause initially nikipatia Karo pesa ilikuwa ya kulipa shule na kulipa nyumba. Juu wewe hukuwa ujue tulielewana aje kama nitakuwa nampatia pesa ya shule ama ya nyumba.
Ulikuja ukaniambia mambo ya shule. Tena nilikuwa nimekuambia nimelemewa na si niliuza gari juu ya huyo mtoto asome.
Sikukwambia. Na mbona hakusoma? Ni mimi nilikuwa namlipia shule.
Hiyo sasa mimi sijui. Juu kitu ya kwanza kuuza gari, si niliuza nikabaki hivyo. Na nikafanya mambo zangu. Tena hata kama ni mambo ya kusoma, hivyo nafanyanga tu bidii, ningefanya bidii asome. Kumaanisha kuna kitu hapo mlikuwa mnaficha. Tena nikakuja nikakwambia mambo ya DNA. Kwa nini ulikataa hiyo DNA kama ulikuwa unajua ukweli?
Sasa nikuulize Mama Karo.
Na mimi sikuwa nimekataa na ujue mtoto ni wangu.
Mama Karo, wacha nikuulize na nikuulize tu kwa uzuri.
Niulize.
Nilikuuliza tu vizuri.
Tuongei maneno. Tusirefushe mambo.
Wewe ndio umefanya ifike hapo.
Wewe ndio unarefusha mambo.
Na kitu ya kwanza, usiwahi tetea mtoto. Hata mwenye ananyonya hufai kumtetea. Hata nikificha hii mkono huwezi jua inafanya nini hapa nyuma. Natetea yenye nao. Mbona unateteanga watoto wako? Hii ni mambo ya mtoto sikatai, na mtoto atakuja na atagrow. Na mambo ingine ikifanyika uwatetee itakuwa nini? Furahia, mimi ni rafiki yako na siwezi taka kufanya tukue chuki juu ya hii maneno. Ujue unaweza pata mtu mwingine zaidi ya mimi, mbaya hata kuniliko. Na hivyo tunaongea, amungeongea. Juu niseme hizo pesa zilikuwa za kitu ingine, ama ulikuwa unampea akupee kitu kutoka kwangu, unaweza kata. Tena hiyo miaka uko nayo siri na mtoto.
Surely Mama Caro.
Ai, unajua hata
Mama Caro. Ati nipewe kitu kutoka kwako?
anaweza.
Ni nini kwangu imekosa ndio nikuje nipewe vitu kutoka kwako?
Vitu ni mingi. Si niko na title deed za plot.
Kama nini?
Kwani hiyo nini plot yenye tunakaa nalipanga? Kusema niliuza ya Ruaka si kumaanisha ati nimeuza zote. Na kusema nimeuza gari lazima ningebaki pale nitalelea watoto. Kitu ya kwanza, hata kama niko maskini mimi silipangi rent.
Sasa ndio nikuulize hizo title deed unasema title deed uko nazo.
Unaweza mpea pesa dakika Samaritan.
Na zile za kwangu nitafanya nini nazo?
Unajua kitu ya kwanza haizi sema hapa siwezi msikia kitu yoyote. Anaweza pea huyo mtoto akuje kugeuza maneno. Nilikuwa napea mtoto wako asome, nilikuwa napea mtoto wako nimsaidie. Na dakika ya mwisho hiyo nisikie watu wamekuja, tokeni kwa plot ya. Na saa hiyo title deed hata ushapewa. Kama hivyo ulimconfuse akakupea do, ukampea do, unaweza bado mconfuse akuletee hiyo title deed.
Mbona umefika hapo pa kuniwaza mabaya?
Imefika hapo juu hakuna trust. Na sitawahi kutrust. Hata kama urafiki itabaki haina shida. Lakini trust eka x.
Nilikuwa nakwambia hivi mama Caro, tukae chini tuelewane. Na nikakwambia vizuri.
Tuliona ni ya kupea mtoto pesa.
Hata si kupeana mtoto pesa.
Na tena una hii vijana hutaki kusikia wamefanya kitu.
Nilikwambia tukae vizuri. Nilikwambia tukae vizuri, tuelewane. Tulee huyu mtoto bila mambo mingi.
Kwa hivyo ulikuwa unajua.
Bila mambo mingi.
Mbona hukuniambia hivyo useme Mama Caro juu mtoto ni wa kijana wangu acha tule. Uliniambia hivyo, uliniambia hutaki mambo ijulikane.
Vile nilikueleza tu vizuri.
Gani kumaanisha wewe ndio ulikuwa umenifichia white.
Kama hii shida ingekukumba kwako juzi juzi, si tulikuwa tukae chini tuelewane na tuelewane vizuri sana juu ya hawa watoto.
Samaritan, kitu yenye ilikuwa hii maneno yenye hakuwa anataka ijulikane. Ni unajua sasa kama hivyo wanasemanga ni masonko. Unajua mambo ya matajiri hawatakangi kujulikana maneno zao sana. Kama ni yangu saa hii ingekuwa au vijana ni wangu, hiyo kitu ingekuwa inarudiwa inarudiwa inarudiwa. Lakini alikuwa anataka kuja kwanza kuniconfuse venye aliconfuse Caro, ndio hii maneno ikuja kufika mwi dakika moja aseme kwani mtoto ni pale ni wapi ameshora ni Wagugi. Na ikue hivyo. Kumaanisha hii secret uko nayo, sitawahi kutrust kitu ya kwanza. Na sisemi tumalize urafiki. Na ukitaka ishe mi sina shida yoyote. Furthermore hakuna kitu unanipeanga. Na hakuna pale nilikuwa nimekwambia ulipie mtoto school fees. Hapo amefika ni wewe umemlea tangu babake akufe. Haya, alikuwa anampea pesa ya school fees. Alikuwa anampeanga chakula. Anajua Ria mwanakulanga nini. Sasa hii Ria mwambebakisha mwaka moja aende shule.
Nikuulize na tuko tu precise.
Bado ulikuwa unataka uite Caro.
Hiyo pesa ya school fees, hiyo pesa ya school fees ulikuwa unamuuliza ni ngapi nilikuwa nampatia ndio tujue kama kuna ya school fees, kuna ya chakula na kuna ya vitu zingine.
Mimi hata kitu ya kwanza unasikia siwezi kutrust juu hata hizo pesa sijaiziona na macho.
Hata najuaje kama ni wewe ulikuwa unamtuma akuje kuniambia mambo mingi mingi?
Mimi siwezi mtuma, unaonanga asubuhi natokanga narudi jioni. Juu kuna Kenya naendaga kutafuta.
Juu hata wewe siwezi kuamini kwa sababu labda hata hiyo story yote alikuja kuniambia, alikuwa anakuja kuniambia wewe ndio ulikuwa umemtuma akuje na yeye akuje aniambie maneno na mimi nitafute vile naweza mpatia pesa.
Kitu kama hiyo mimi siwezi fanya juu sijai kuficha kitu yoyote. Kitu ya pili, sijai kuambia ati mambo ya usaizi mi juu sisi tuko marafiki, si ndio? Na sisi ni mafamily friends. Sijaita Max ama Ngugi tukue na secret yenye aliita mtoto wangu. Alikuwa anamuita akiwa nani kwake kwanza? Huyu anafaa kuongea na Caro ama ni mimi nafaa kuongea na yeye?
Sasa na ndio ujue.
Sijafurahia na usiniambie mambo ya sasa, hiyo ikue.
Ndio nakuambia si usikize na uache kujifanya mkali. Usikize. Ndio aifikie hapo akuje kuniambia mimi. Kama ulikuwa mama mzuri, mbona hakukuambia wewe?
Si ulimuita?
Nani alimuita?
Wakati alikuja kwako ungemwambia hapana. Kama yeye angekuwa mama mzuri na ni rafiki yangu, angefanya hivi. Wakati Caro alienda kwake angemwambia hii maneno sitaki uniambie nikiwa peke yangu.
Kweli.
Wacha niite mamako.
Unajua siwezi chapa mtoto kama huyo akiwa kama mzazi. Si lazima nisikize venye Karo anatuambia. So mwenye alikuwa na maneno ni wa nani? Ni Karo. Na ndio angekaa chini aniambie, mama, nataka kumwambia hivi mkiwa na nani? Na mama Ngugi. Kulienda hivi na kukaenda hivi. Na mkubali hivyo ndivyo ku. Maneno ishie wapi? Lakini unaona alishika mtoto kwanza, akamwambia ni secret. Kumaanisha hata anaweza fanya venye tunaweza fukuzwa hapo ndio wachukue mali tubaki hivyo. Tukihangaika na watoto wangu. Hiyo ndio urafiki. Hapo hakuna urafiki. Na kitu ya pili, ni nini ulikuwa unaficha au uko unataka ijulikane?
Hata nakusikilia huruma sana kwa sababu kama ni mtoto wako kweli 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 kweli, ni nini hiyo kubwa alikuwa anakuficha wewe? Hangekuambia wewe kwanza akuje kuniambia mimi, kwa sababu alikuwa ana confide na mimi, kwa sababu alikuwa anaona mimi ndio rafiki, wewe si rafiki.
Hakuna.
Ungekuwa rafiki wa ukweli, wewe ndio ungekuwa kipaumbele.
Kitu ya kwanza, mi si rafiki ya mtoto wangu. Mimi ni mamake.
Ah, ah.
Na kitu ya pili, lazima angeanzia kwenyu ndio akuje sasa mkikataa.
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Lakini we mbona hata kenye angefanya mzuri angekataa hiyo mimba. Aseme mi Karo sikujui na sijui maneno ya hiyo huyu unaniambia. Ndio sasa tujue what next. Lakini unaona aliita mtoto kwanza akakon. So Karo ni mtoto bado. Ile miaka ya Karo ako nayo si yenye huyu ako nayo. Si ndio? Na kenye Karo angeambiwa lazima angekubali kwanza ndio hii mambo isikuwe ngumu. Lakini unaona imekuja imestress Karo mpaka dakika ya mwisho ikaniguza pia mimi.
Karo atuambie ni nini inamstress. Atuambie ukweli nini inamstress.
Tena.
Juu sidhani ni hiyo maneno inamstress.
Kwa nini unateteanga watoto wako? Kwanza ugoge huyu na venye anakuanga criminal.
Sidhani. Hai.
Hata kama ni yeye baba mtoto, nimesikia vibaya sana kusikia ndio baba mtoto.
Amekuwa criminal on what sense?
Ni mtoto, ni criminal.
Criminal aje?
Juu kitu ya kwanza ajui kuongea.
Ushaiona ameibia mtu? Ushaiona ameibia mtu?
Si mara ya kwanza nishaimuongelesha naongeanga venye anataka.
Ni wewe unakuanga umemdunga mali hapafai ndio aongee vibaya ama ni nini mbaya?
Na kitu ya pili, kwa hivyo kitu nimekuja kujua Samaritan. Watu wakitunyemelea kuna kitu walikuwa wanataka. Na juu unaona wewe ana msichana, lazima angeharibu hawa wasichana wangu. Juu next ungejua kama angesema naye si mtoto ni wa Ngugi, maybe naye Max angetumwa kwa mwenye amefuata Karo. Unaona kuna vijana wawili, mimi niko na wasichana wawili, kijana mmoja. So hajaifurahia, kwa hiyo lazima wangeharibia Karo maisha ndio asifike pale watoto wake wamefika. Lakini ya Mungu ni Mungu anajua tu. Na hiyo anafanya aiti. Siku ingine usifanye kitu kama hiyo.
Ndio nakuuliza.
Secret na mtoto achana nayo.
Ndio nakuuliza, umenipaka, ukanipaka, ukanipaka, ukanipaka.
Kuja niuita kama mama mwenzako uniambie.
Ati mimi naweza tuma mtoto wangu huyo mwingine na aende akafanyie mtoto wako vibaya.
Si ndio?
Kwa nini nifanye hivyo?
Hapa hakuna trust na siwezi kutrust hata kidogo hivi. Siwezi kutrust hata kidogo. Juu next sijui umenipangia nini.
Mama Karo.
Juu yote umekuwa umeficha, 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 nasema mambo ya ndiye staki. Mbona mimi nilikuwa nakubali na mtoto ni wangu.
Ulikuwa unakubali hiyo DNA? Kuna pesa ulikuwa unatoa ya hiyo DNA? Nikuulize.
Ingefika mkatae, ningeambia Karo hizi pesa mlikuwa mnamtumia hizi za secret aende atoe.
Oh, so kumaanisha
Juu kwanza kitu ya kwanza unasikia hizo pesa hajaitoa kwa simu. Kumaanisha hakuwa ananiletea hizo pesa.
so kumaanisha ndio nikuulize, kumaanisha hii pesa ulikuwa sana na haja nayo sana, ndio sababu ulikuwa unamwambia tungekataa kutoa hiyo pesa ya DNA, ulikuwa unataka kuenda kufanya DNA.
Sikuwa namtuma kwa.
Kumaanisha hata wewe ulikuwa na haja na hizo pesa sana.
Mimi singekuwa na haja nayo juu inanisaidia na nini? Ni mtoto inalea. Furthermore unasikia iko kwa simu. Hata sijui by then nimesikia tu akisema.
Si kwa sababu yeye hakutumia, kwa sababu ya ujinga yake.
Hapana, next time usifanye kitu kama hiyo.
Eh?
Kitu ya pili, usiwe itetea mtoto hata. Juu sahii unawatetea, sahii wayuko hapa.
Lakini hata na fail kuku understand, na fail kuku understand hata kidogo, kwa sababu na fail kuku understand.
Mimi hata sitaki uni understand juu kitu ya kwanza huwezi kubali ukweli na ukweli imejulikana.
Unasikia vile nakwambia, na fail kuku understand kwa sababu
Unasikianga kitu ya kwanza? Ukifanya kitu usifanyie kwa giza. Fanyia kwa mwangaza juu siku moja utakuja kuaibika. Hii aibu yote hata kama Karo bado amenitia aibu, haingefika hapa. Unaona kama hii mwanzo Karo wakati alijua venye yako alitembea kwa kina nani? Na wewe huyu angemwambia hapana, hiyo maneno utanipea nikiwa peke yangu. Acha niite mama. Juu Karo ana hiyo akili. Bado ataona bado wewe ukisikia mtoto wako ako na mimba unaweza furahia.
Hapana.
Si lazima ningeshikwa na ile sasa pain. Na ndio alikuja kwako wewe kama mzazi ungeniita. Lakini kuambia mtoto hiyo secret kwanza, hiyo ndio sasa inanistua zaidi ya sana.
ndio na fail kuku understand. Hii maneno umepiga, umeenda left right center. Hapo nilikuambia ukuje tu tuongee. Hapo tu tungeongea, hapo tu tungeongea.
Ni nini hiyo tulikuwa tunaongea yenye huku niambia mbeleni? Ni nini hiyo tulikuwa tunaongea?
Ulikuwa unajua nini nilikuwa nataka kukuambia?
Kwanza kitu ya kwanza nimekuwa nimempea heshima yote imeanguka. Sitawahi kupea heshima tena. Na kama utasema urafiki isha, si lazima tukae na marafiki. Wamama ni wengi.
Ndio nashangaa heshima gani ile unaweza nipatia mimi.
Nasikianga vibaya sana tukipelekana na mama kama huyu mpaka church. Niko mbele yake ako nyuma yangu.
Yaani unaona kama sisi kulingana venye watu wanatujua, siwezi fanya kitu kama hayuko. Na hiyo yote inafanyikaga akijua ananikulia nyuma. Kichini chini yani.
Sasa nitajuaje ni wewe ulikuwa unanikulia nyuma? Cause one ulisema mtoto ni wa Max. Sasa hii tena mnataka kusema mtoto ni wa Ngugi. Si nyinyi ndio mnanikulia kichini chini mkiwa na huyo msichana wako?
Nilikwambia mtu wa kwanza kujua mtoto ni wa nani ni mama mtoto.
Basi yeye ndio ana makosa.
Na amekuja na amesema ukweli.
Sisi hapa palituko hatuna makosa.
Hana makosa. Makosa gani? Na ni wewe ulimwambia nyamazie na ukakuwa unampea do. Do ni ya nini kwanza ulikuwa unampea?
Ulikuwa hapo nikimwambia anyamazie.
Ulikuwa unasikia simpeangi do.
Ulikuwa hapo ukisikia nikimwambia anyamaze. Ulikuwa.
Na unamwambia secret secret.
Ulikuwa. Wewe utasikiza maneno ya watoto?
Lazima nisikie, mbona asiniambie ukweli?
Eh?
Sio kitu imemfanya pain pain mpaka akafika pahali amejiharibia jina yeye mwenyewe.
Jota ndio nashangaa.
Kitu ya kwanza anaitwa ni maraya. Na mimi sijaisikia jina kama hiyo kwangu. Kitu ya pili unaona venye amekonda kukonda juu ya hiyo stress. Juu kuna unaona ukiwa na secret kitu ya kwanza. Unajua inakukulanga ukiwa peke yako. Juu ni kitu mlienda mkaambiana na ukisema ujue hakutaenda vizuri.
Nikwambie kitu kingine.
So Carol lazima angenyamazia hiyo kitu ikafika mpaka pahali akakunywa dawa, ikafika pahali mpaka akaona aseme ukweli.
Nikwambie kitu kingine.
Unafikiri imemsumbua aje? Na mama kama wewe kukaa na mtoto kama huyu ati ni secret mnakula.
Ndio ifike hata hapo. Nikuulize na nikuulize na ndio ifikie hapo hata ndiye akunywe dawa. Hebu muulize huyo mtoto wako ni nini ilikuwa inafanya akunywe dawa, kwa sababu ako guilt kwa sababu ya zile vitu mbaya alikuwa anafanya.
Si kitu ako nayo, ni ile secret mlikipu na yeye.
Ni guilt ako nayo, utakuwaje na wanaume wawili?
Wewe nyamaza, usiseme hivyo. Mbona unamjaji wewe? Wewe ni judge.
Na wewe mbona unajudge watoto wangu?
Lazima nimjaji juu amesema ukweli. Kwani mimi ndio nilikuwa nimebeba mimba?
Ukweli gani? Ukweli gani ndio nakuuliza?
Mtoto mwenyewe yani ndio amesema mambo ya mtoto wako.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Na tungejua. Na ukweli ikajulikana sama. Na nimefurahia sana juu mtoto wangu nimwambia one day utakuja kusema ukweli. Kitu ya pili, mbona unateteanga watoto wako kila wakati kusema ni wazuri, unawapaka mafuta?
Wewe kama wako ni wabaya, ni wazuri.
Na ikikuja ingine zaidi ya hii utasema aje?
Ndio nakwambia kama wako ni wabaya, hao wangu niachie hivyo, ni wazuri.
It's not good. Si vizuri.
Hao wangu ni wazuri.
Si vizuri hata kidogo. Na usiwairudie kitu kama hiyo tena.
Wewe wacha hao wako wakuwe wabaya.
Na nimesema hata kama unataka urafiki ishe, wacha ifike hapo.
Wewe mwenyewe ndio unataka urafiki iishe.
Na sina mengi ya kusema sahi.
Naam, unajua.
Wewe ndio unataka urafiki iishe kwa sababu wewe ndio uko na mambo mingi.
Kwanza umeniharibia mood leo, kwanza kulikuwa siku ya church.
Eh.
Mama unaweza
Na najua Monday mimi narakanga naenda. Wewe unashindaga kwa remote, kwa TV, kwa TV. Mimi lazima nitoke nitafutie watoto wangu.
Hapo ndio unanikutanga kwa remote.
Wewe unashindaga kwa nyumba?
Kwa nyumba ukikaa kwa nyumba inamaanishanga tukiwa kwa hiyo nyumba huwezi fanya kazi.
Na ndio napanga hii mambo yote. Juu mimi hata sijaifanya secret na Karo na ni mtoto wangu. Wewe unafanya na yeye ukiwa nani?
Kai.
Mama mzima kama yeye. Si upe miaka yako ya heshima kwanza.
Kai. Mi niliwaita hapa ndio tuweze kusolve mambo, si kuwaita tuanze kujibizana, kutukanana.
Mtu mwenye hata haitikii makosa yake. Hapo kuna makosa niko nayo ama naongea ukweli?
Wewe ndio uko na makosa.
Na ukweli nauma na ndio naumwa.
Kwa sababu hujawahi fundisha mtoto wako maadili ya kukaa na watu. Sasa aende huko, aende huko, aende huko adanganyane, aende akadanganyia watu wazima.
Kukaa na watu ni kumwambia mambo ya secret, asiseme mambo venye unamwambia. Unajua kitu ya kwanza sama, mtoto ni mtoto. Sasa mwambie shika hii 100 na usiseme chochote. Na ukisema si lazima anyamaze. Juu hata yeye atakuwa bado kwa shida.
Kwani yeye ni mtoto mdogo? Mtoto mdogo najuanga unamwambianga, nimekuambia usiseme, anakuja anasema, anti nani aliniambia nisiseme.
Wacha kujitetea wewe kwanza. Pea miaka yako heshima kwanza na watoto wako wenye wana wenye wana adabu.
Mtoto gani huyu? Miaka yangu na yako imeachana na mbali wapi?
Haijali hata kama ni mbili.
Mimi ningeomba muweze kama mnaweza ongea muelewane.
Zaidi ya nini sasa hapo? Na tushajua ukweli. Tunaweza ongea nini na yeye?
Ndio nakwambia Mr.
Siendelee tu kukeep secret zake.
Shama. Na ndio huyu nilimwambia vizuri sana tukae chini kama wazazi, tukae tuelewane.
Unashindana kusema kukaa chini, kukaa chini ni kuambia mtoto mambo ya secret. Kwa nini hukukuja kuniambia? Wewe kwa nini unajua watu wazima ni watu wazima. Na tukiongea na wewe si kama venye tunaweza ongea. Hata mtu anaangalianga huyu mama na huyu mtoto ni nini wanaambiananga shwari. Tena hii maneno alikuwa anaongea kama siko ni gani hiyo? Tena nani angeumwa na wamewaambia nini mtoto wangu maisha?
The best The best thing ni ati tushajua mtoto ni wa nani. Hiyo ndio ilikuwa inanipea stress. Actually I wanted to know ni nani baba ya mtoto wa Karo. Hiyo ndio ilikuwa the most important.
Ama ananichukia juu mimi mama yatima.
Si tu. Kama si mnaendanga the same, mnaendanga kanisa.
Najua anakuanga amedharau mayatima sana.
Tuna kanisa hata nashangaa anasema tu watu waliambiwa leo waforgiviane. Yeye mwenyewe tu ni puu mingi. Hata anashangaa.
Kukusamea lazima nikusamee, lakini lazima nitoe kenye kiko kwa roho. Ndio sasa ni ikae sasa venye.
Mama
Juu kama ningenyamaza ningenyamaza na singeita Samaritan ajue hii maneno.
kweli. Mama Ngwash, una admit umekosea? Tuongee tu kweli.
Unaweza forgive lakini huwezi sahau.
Kama makosa yangu ni kupatia huyu mtoto pesa, hiyo nitaomba msamaha.
Pesa nitakurudishia kwanza, hata sijui unasema pesa nini. Sijai kuambia.
Si usikie vile nasema. Ni nini?
Ukiniangalia hivi na kanja.
Wacha nikuulize.
Ama nakaa hizo shida nashinda akisema mambo ya pesa ya pesa ya pesa.
Mama Karo. Si tukae kama watu wamesoma tuache makelele hapa.
Ai, wasoma wasoma, sasa umesoma wapi na hizo mauongo zako?
Si tukae kama watu wamesoma tuache hizi makelele. Ndio nasema kama makosa yangu ilikuwa kumpea pesa, naomba msamaha.
Nasema hizo pesa kwanza urudishiwe.
Eh?
Zaidi ya niseme ingine. Hizo pesa urudishiwe kama ulikuwa unaona tuko na shida ya pesa.
Wewe unajua wewe mwenyewe ndio unajitangaza uko na shida ya pesa. Juu hakuna hapa mtu amesema uko na wewe mwenyewe ndio umesema.
Mimi sina shida ya pesa, nisai kuja kwako nishaienda kwake nikamwambia niko pesa pesa.
Wewe ndio umesema. Mimi sijafungua mdomo nikasema wewe mwenyewe tu ndio umesema.
Hata hivyo Baba Karo sasa ako na 4 years anaelekea miaka 5. Nisaienda kwake nikamwambia nisaidie na chochote. Unasikia hata pesa yenye alikuwa anatuma haijatolewa kwa simu. Hata mimi nimekuja kuona hata message. Hii sasa ndio uzima.
Okay, director tukata.
Hivi ndio marafiki hukaa.
Nataka tu muongee, muelewane, msipoelewana venye mtakuwa mmepanga mniambie. Because mimi siwezi kuja hapa. Nimewasikiza nyi wote na kulingana na mimi si judge. Mi sikuangi mi judge. But Mama Ngwash, mi na feel kuna makosa tu uko nayo na hutaki kuadmit. Unaona?
Eh, iko hapo.
Unaona uko na makosa.
Hataki kukubali.
Hutaki kukubalia makosa yako. Na that's why Mama Karo pia ana jam.
Fanya hivi. Mama Karo aache maneno mingi. Tutoke tu hapa, tuongee, tumalize hii issue.
Ndio hiyo.
Eh.
Yaani nikikwambia huyo mtoto uchukue ule.
Sina, si niliwaambia kutoka mbele, kutoka mbeleni niliwaambia.
Hiyo yote mtaongea.
Na utasema alikuwa analipwa.
Kutoka mbeleni nilikuwa nakwambia mtoto tulee.
Ndio hiyo.
Si hata mbeleni ulisikia nikisema Samaritan, tulee mtoto, tuache hii mambo mingi.
Mtoto ashazaliwa, haezi tupwa.
Tulee nini? Ashazaliwa, haezi tupwa, tulee mtoto.
Yes, Mama Ngwash ameadmit, admit uko na makosa ulikosea.
Mi makosa yangu sasa ni kupeana tu pesa, kusema tu ukweli.
Sasa hiyo ndio shida. Na mimi siwezi taka kaeni chini.
Sasa makosa yako ni kupeana pesa. Si ukubali ulikosea.
Mimi nimewaita hapa tuongee na mimi kama mtasolve mambo behind the cameras. Unajua pengine unaweza kosa utaki kuadmit makosa kwa cameras. But ukijificha pale
Na wacha hivyo niseme kitu moja nilikuwa nimesahau. Asiyoiambia kitu Karo kama siko. Tena kitu ingine asiyoimuita kando zaidi na mimi. Kitu ya tatu, hiyo mambo ya secret. Hata sisi anaweza tupangia mabaya zaidi ya hiyo. Sitaki.
Oh, guys, mimi sitaki kukaa hapa. Ningeambia tu director cut, watu waongee. Juu kama mtaelewana ni sawa, msipoelewana mkinihitaji, maybe mngehitaji mtu akuje ajaribu kusolve hii matter maybe in a better way that I've done, ni sawa, lakini
Money, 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 money.
mam, tulia tu, nyamaza tu, sababu tushasikia kila kitu.
Money means nothing.
Yes, we do understand. Guys, make sure that you director kata tu hiyo kitu. Kata, kata because I don't want to stay here. Hata naibika sana mamangu na mamangu wakibishana. Director kata, tutaongea, tuta hey, wa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that